Kumi la kuachwa huru na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumi ambalo limesheheni kila aina ya neema, kumi ambalo lina kila aina ya mazuri yote, mpaka wanazuoni akasema kwamba Ramadhani yote yenye siku 29 au siku 30 imebebwa na mzizi wa kumi la mwisho. Inawezekana kunyuma huku umeyafanya kufanya aidha katika mazungumzo au katika vitendo, vitu ambavyo vinaharibu funga au vitu ambavyo vinapoteza ile ladha ya funga ile pale. Basi sasa kumi la mwisho linabeba sasa kwamba yale makorongo ambayo yaliyotokea ndani ya funga, aidha kwa kujua au kwa kutokujua, kwa bahati mbaya au kwa kutokusudia, basi kumi la mwisho ile hapa linakuja kusawazisha yote. Lengo ni nini? Lengo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda sisi waja wake tuifie kauli ya Mtume anasema kwamba hivi, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu dhanbuhu. Lengo tufikie kwenye ile kauli ya Mtume aliyosema kwamba hivi, man sama Ramadhanan, yeyote mwenye kufunga Ramadhani imanan, akiwa na imani, wa ihtisaban, na akiwa ana matarajio kwamba mimi nafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtume asemaje? Ghufira lahu dhanbuhu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe madhambi yake. Kwa hiyo Ramadhani licha kufikia ucha Mungu, licha kufikia daraja ucha Mungu kama Allah alivyosema, kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mwacha Mungu, ili kumbe sababu nyingine ya Ramadhani tuweze sisi kufutiwa madhambi yetu. Sasa Mtume akasema hivi, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu dhanbuhu, mwenye kufunga Ramadhani akiwa na imani thabiti na akiwa na matarajio thabiti, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafuta madhambi yake yote. Na katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema kwamba hivi, kwanza kaanza hadithi ya Mtume. Mtume anasema walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi imo mikononi mwake, la halufu fami saimi, harufu inayotoka kwenye kinywa cha mfungaji, atyabu inda Allah, ni harufu nzuri sana, min rihi miski, kuliko hata mafuta miski. Enzi hizo mafuta ya miski kulikuwa na harufu sana, lakini sasa kuna perfume. Tafuta perfume yote ambayo unaijua wewe, iwe ya gharama ya kiasi gani, lakini harufu ya mfungaji ni bora zaidi kuliko hata perfume ambayo unazijua wewe. Mtume anatuambia, yaqulu Allahu azza wa jalla, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innama yadharu shahawatahu, hakika mfungaji anaacha matamanio yake, wa taamuhu, na chakula chake, wa sharabu, na kinywaji chake, li ajili, kwa ajili yangu mimi. Allah anasema hivi, mtu ameacha matamanio yake, mtu ameacha chakula chake, mtu amekiacha kinywaji chake, li ajili, kwa ajili yangu mimi. Matamanio nazungumza watu ambao walioa, ukaacha yote. Aidha msema bwana mimi sijaoa sasa kama sijaoa situmie shortcut ile pale ya kufanya nini, wasema masturbation al-istifna. Mtume karamisha miongoni mwa vitu ambavyo vinaharibu funga mtu kujitapisha au kufanya masturbation. Kwa hiyo ukaacha yote, ukaacha matamanio yako, ukaacha chakula chako, ukaacha kinywaji chako, liaja kwa jambo mimi hapa. Mtume Allah akasema kwamba hivi, fasawmu li, basi funga ni ya kwangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi hiyo funga ndiyo nitakailipa.
Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi akasema, lil janna, na hapa peponi kwa Mwenyezi Mungu, babun, kuna mlango, yuqalu lahu Rayyanun, mlango ambao unaitwa kwa jina la Rayyanun. Rayyan maana ni harufu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba hivi peponi kuna mlango nane. Kuna mlango sadaka, kuna mlango wa swala, kuna mlango wa nini, mlango wa nini. Milango yote ambayo Mwenyezi Mungu amejalia kule peponi hakuitaja kwa majina yake, isipokuwa mlango wa funga tu kautaja moja kwa moja. Kwa sababu gani? Kutokana na utukufu wa funga, ndio maana Allah tabaraka wa taala ameamua mlango wa funga autaje moja kwa moja, Rayyanun, yani wenye harufu. Na kuna baadhi ya watu wote watoto wenye maana Rayanu, mama Rayanu maana mama harufu, harufu nzuri, lakini harufu ambayo kwa nini harufu nzuri. Sasa Mtume akasema hivi, liljanna, katika peponi, babu, kuna mlango, yuqalu lahu Rayyan, mlango ambao unaitwa kwa jina Rayyan, la yadkhuluhu, hautoingiliwa na yeyote pale, illa isipokuwa aswaimuna, isipokuwa wafungaji tu ndio watakaoingia kwenye mlango. Fayaqul, mlango utasema, aina aswaimuna, wako wapi ambao walikuwa wakifunga? Yani mlango unaita majina, aina aswaimuna. Tunasemaje? Yakumuna, watasimama, wayadkhuluna fi hadha albab, na wanaingia mlango moja kwa moja. Fa idha dakhalu, pindi watakapoingia watu wote, ughliqu, ule mlango unajifunga, si unafungwa, unajifunga. Ni mlango ambao ni automatically, ni mlango ambao Allah kaujalia unajifungua na kujifunga wenyewe mlango wenyewe kama wenyewe. Na tunaona kuna baadhi ya mfano hospitali ya pale, hospitali ya mkoa pale, kuna ule mlango yaani ukikaribia unajifungua, ukitoa unafanyaje? Unajifunga wenyewe. Sasa kama si binadamu ambao tumepewa elimu kidogo tunaweza kutengeneza, je, Allah atashinda kutengeneza vitu kama hivi? Anaweza kutengeneza. Kwa hiyo sasa kwamba fa idha dakhalu ughliqu, watu watakapoingia ule mlango unajifunga. Wa huwa maqudun bilqa'i rabbihi, hayo ndiyo ahadi ambayo Mwenyezi Mungu ameiahidi kwa watu ambao watakutana na Mola wao mtukufu, fi juz'u saumihi, kwa kule kulizokuwa na funga yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi nyingine akasema kwamba hivi lisaimi, mfungaji, farahatan, ana furaha mbili. Mfungaji yote aliyofunga huwa anakuwa na furaha mbili. Furaha yake ya kwanza inadhihirisha kwa duniani, lakini furaha yake ya pili atakwenda kufurahi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasemaje? Mtume anasema kwamba hivi lisaimi farhatani, mfungaji ana furaha mbili. Farhatun inda iftarihi, furaha ya kwanza anapokwenda kufuturu. Hata kama umepika uji umeweka chumvi, lazima utakuwa na furaha tu. Yaani iftari yote ambayo tukaiandaa, iwe iftari ya chumvi tu au iwe maji tu au iwe tende tu, hakuna mfungaji yote pale muda iftari umefikia hapo amenuna, hakuna. Lakini mchana kimsema vipi mchana? Basi leo mchana hiyo ikifika 12 pale meno yote tunayaona, lakini mchana kidogo sana bwana, kidogo anacheka vipi, kashikwa pale mjomba. Lakini 12 huko meno yale unayaona yote. Lakini mchana bwana, mtu ataka hata kuzungumza wallah. Shefi bwana, sasa bwana huyo ulifunga bwana shefi bwana, kuna kia shefi. Acha nazingua bwana, isha huyo anifunga bwana. Asha bwana, unankela bwana, unaona? Njoo kama hapo ndio fungu ukamata vizuri. Lakini ikifika jioni tu Lazima uso unaanza kubadilika pale, uso unakuwa safi, mahususan mtu mwenye furaha kweli kweli, yani vipi tayari huko ni mkubwa huko kafanya waziri wa ndani, kafanya mambo fulani huko. Alhamdulillah. Kwa hiyo na iftari yote ambayo itakayoandaliwa lazima utafurahi tu, iwe imewekwa tu chumvi, uji una chumvi, uji hauna chochote kitu chochote, bomani chochote kitu, lazima utafurahi, utatoa furaha yako tena. Hiyo furaha ya kwanza. Lakini furaha ya pili akasema kwamba hivi, wa farhatan, na furaha ya pili inda liqai rabbihi, pindi atakapokutana na Mola wake. Sasa furaha duniani hapa itakuwa mara 70 yake. Sasa hapo kuna furaha uji wako, uji ambao umeweka tu chumvi ya mawe au chumvi ya ungo umeweka tu pale, mange sukari imekuwa hakuna. Wewe mama unanijua sukari nimeweka sukari, mbona sukari ndio imeisha. Alhamdulillah ndio imeisha inshallah. Unapiga moyo konde, maisha yatakuwa una furaha, hauchukii. Lakini kwa Mwenyezi Mungu utakuwa na furaha zaidi ya pale. Mtume anasema kwamba hivi, man ahabba liqa rabbihi ahabba ilayhi, mtu ambaye anayetamani kukutana na Mola wake basi Allah anatamani kukutana na mja wake. Yaani ukiwa una hamu na mapenzi makubwa ya kuweza kukutana na Mola wako, basi hata Mwenyezi Mungu ana hamu na mapenzi makubwa kukutana na wewe. Kinyume chake, Mtume akasema kwamba hivi, mtu ambaye anayechukia kukutana na Mola wake, basi hata Mwenyezi Mungu anachukia, hata Mwenyezi Mungu anachukia kukutana naye. Sasa unakwenda sehemu, mgeni wako hana furaha na wewe, hivi ukifika pale utakaribishwa kwa furaha? Hawezi kukaribishwa kwa furaha. Kwa sababu gani? Aidha jambo ambalo umetanguliza kwake hajalipenda. Hata kama sio shughuli haya ya aidha mathalan unasafiri, labda unakwenda Dar es Salaam, unakwenda Moshi, unakwenda wapi? Aidha ndugu au umemwambia ni wabaya, umetoa sifa mbaya, hapo mtu ambao unakwenda kufia kwake. Hivi hata anapokea furaha? Hakuna kitu kama hicho. Lakini kama endapo unazungumza naye vizuri, mawasiliano mazuri, mnasema vizuri, yani hata yeye mwenyewe anakuwa na hamu kuona, hata mwenyewe unapokwenda kule unakuwa na hamu ya kumuona. Ndio maana tunasema kwamba hivi, yule ambaye anatamani kukutana na Mola wake, basi hata Mwenyezi Mungu anatamani na hamu ya kuweza kufanyaje, kuona mja wake. Kwa hiyo huyu mfungaji anakuwa na furaha mbili. Furaha ya kwanza pili muda unapokaribia kufutari anakuwa na furaha, lakini furaha ya pili huyu mja pindi atakapokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tumalize hadithi hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hivi kuna makundi ya aina tatu, makundi ambayo hayatohesabiwa wala kupimwa katika matendo yao. Makundi aina ngapi? Tatu. Au mtu akiwa na moja kati ya sifa hizi tatu, huyu mtu hawezi kuhesabiwa katika matendo yake, huyu mtu hawezi kupimwa katika matendo yake, huyu mtu wala hawezi kuangaliwa katenda nini katika umri wake. Ukiwa na mambo hayo matatu. Jambo la kwanza, Mtume anasema kwamba as-saimu, mfungaji. Mtu mfungaji hana mahesabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaani kwamba eti uhesabiwe, matendo yapimwa, afanyeje? Hakuna kitu kama hicho. Lakini maadamu tu kama umefuata taratibu na sharti za funga, ukajizuia, ukaizuia nafsi yako na mambo ambayo yanayoharibu funga na mambo ambayo yanasababisha funga yako isiwe na makorokoro, ukajizuia, basi ni miongoni mwa watu ambao hawatakuwa na hesabu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Allah sio kwamba hivi funga ni kwangu mimi na mifungo nitakayelipa. Na kwanza. La pili, Mtume anasema hivi, al-islah baina nas. Jambo la pili as-sabr, jambo la pili subira. Jambo la pili nini? Subira. Katika maisha kuna changamoto nyingi sana.
Kuna changamoto nyingi sana. Ndani ya changamoto, aidha mitihani ambayo tunakumbana nayo, jambo la kwanza, subira iwe mstari wa mbele. Kuna changamoto, kuna madhila, kuna maudhi, kuna nini, yaani subira ndio mstari wa mbele kuliko mambo yote. Asabr. Subira nayo imegawanyika sehemu tatu. Subira katika taa ya Mwenyezi Mungu na subira katika maasi ya Mwenyezi Mungu, utakuwa subira. Subira kumtii Mwenyezi Mungu. Vipi? Umekaa mara kwa mfano, tuwe mfano kupumzika alfajiri, umekula daku umelala. Nimekula saa 10, ngoja kidogo. Usingizi unaanza kuja, adhana hiyo, swala hiyo. Adhana hiyo. Inshallah Allah ghafurur rahim bwana, ndio swali baadaye bwana. Hapo subira huna. Hapo subira huna. Allah kwa tupa shuka swali. Sasa mwingine ukimwamsha kwa sasa, yani shehe bwana, niko ndoto nzuri, yani ukiniacha kidogo tu. Ndio bwana nilikuwa natoboa maisha. Toa maisha hapo shehe. Ndio kitaka toboa maisha shehe. Yaani mpaka aliyokuamsha unamgombeza. Kwa nini umeniamsha bwana? Niko ndoto nzuri kweli kweli yani. Ndoto gani? Nilikuwa naendesha ndege. Hata baskeli hujui kuendesha baskeli. Au sasa unaendesha ndege. Hata baskeli hujui kuendesha baskeli. Sasa ndoto wapi? Hii ndoto munasi hizo. Subira katika kumtii Mwenyezi Mungu. Na subira katika maasi. Jambo kwa sababu bwana hapana, hii Mungu anikataza. Acha nao, unapata sawa. Kwa jambo la kwanza ambaye mambo ambayo hayatakuwa na mahesabu kwa Mwenyezi Mungu, hautohesabiwa wala kuhesabiwa matendo yako wala kupimwa amali zako. Jambo la kwanza funga, jambo la pili as-sabr. Allah anasema kwamba hivi innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, Mwenyezi Mungu atawalipa wale wenye kusubiri malipo ambayo hayana mahesabu. Subira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazungumzia swala la subira. Kwanza kaanza hadithi ndefu, akasema hivi: asiyam nisfu sabr, funga ni nusu ya subira. Na akasema hivi wasabru, na subira nisi al-imani, nusu imani. Vyote kafungamanisha. Kwanza funga ni nusu ya funga, funga nusu ya subira, na subira ni nusu ya imani. Imani ya mja ina mambo mawili, kama Allah anasema kwamba innal ladhina amanu wa amilu salihat. Imani ya mja lazima ifungamanishwe na matendo, matendo ambayo yalikuwa mazuri, ndio imani ya mja. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika aya nyingi sana anaposifia imani ya mja lazima moja kwa moja aambatanishe na matendo. Hauwezi kusema mimi na imani bwana, swala hakuna. Mimi na imani bwana, kufunga hakuna. Mimi na imani bwana, unatukana matusi. Mimi na imani bwana, unaiba. Mimi na imani bwana, unadhulumu. Ah, wewe imani yako bwana. Wale wa sasa al-imani kamzori, imani kamzori, maana imani wapi? Ipo bokoni. Al-imani kamzori. Maana ndio yule wa sasa al-imani kamzori, maana yaani imani yako ipo bokoni. Imani wapi? Maana kuna imani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaja sifa za mtu mwenye imani, jambo la pili lazima aambatanishe na matendo yaliyokuwa mazuri. Ndio maana akasema hivyo kwamba hivi funga ni nusu ya subira na subira ni nusu ya imani. Kwa hii nusu ya imani hapa huwa inaambatanishwa na matendo mazuri, ndio nusu ya imani. Kwa hiyo jambo la pili, watu ambao hawatahesabiwa ni mtu ambaye mfungaji, mtu wa pili mwenye subira, mtu wa tatu al-islah baina nas, mtu ambaye anasuluhisha baina ya watu. Kusuluhisha sio kugombanisha, kusuluhisha baina ya watu. Yani watu umetoka sintofahamu za hapa na pale, ukaita bwana Sheikh Hussein nani bwana, tuweke sawa, mimi rafiki yangu hapa naona kidogo tumepishana kidogo, tuweke sawa. Mpaka wamekuita hao watu hawa, ni maana wamekuamini.
Hawajamuita Juma, hawajamuita Suleimani wala Saidi, wamekuita wewe bwana Hussein, njoo bwana Hussein, uje tusuluhishe jambo letu sisi hapa. Baada ya kuwasuluhisha na kuisha pale, watu masa kwa mfano pia wanaishi kisiwani. Kesho nakuta maneno nakuta maneno Kisinga. Sasa hapo umesuluhisha. Ah, wale bwana hakuna bwana. Hakuna yani wale nguana kabisa yani. Unafanyaje? Bimaana ambako amekuita ambako uwastiri. Sawa. Lakini unafanyaje? Unafunua aibu zao. Mtume akasema kwamba hivi, man kashafa uyuba nas kashafa uyubahu walau kana fi qublatihi. Mtu ambaye mwenye kutoa siri za watu, mtu ambaye mwenye kutoa aibu za watu, kashafahu Allahu uyubahu walau kana fi qublatihi, Mwenyezi Mungu atamwaibisha, atamfedhesha hata kama aibu yake itakuwa chumbani kwake. Aibu ya chumba wewe na mke wako, wewe na hata watoto shule ulifanya mtu msikie chumbani, unazuia. Maana sasa hivi imekuwa ni nini siri? Chumba unaweka siri. Sasa vipi mtu from nowhere aje nusu yako chumbani? Si fedheha. Ndio Allah anasema hivi. Kwa hiyo kama kuna mtu amekuita bwana, njoo bwana, kuna jambo moja mitatu, aidha unakwenda kuwasuluhisha pale, baada ya kuisha pale, yaache pale pale. Yaache pale pale. Na hao wenye kusuluhishana watu wawili hawa wakapatana na kuelewana, bimaana wewe ambao uliwasuluhisha unapata ujira mara mbili na wanao wanapata ujira mara ngapi? Mara moja. Sababu gani? Wameelewana na wamekubaliana. Mtume anasema kwamba hivi, man afa afa Allahu anhu, mtu ambaye mwenye kawaida kusamehe basi Allah anasamehe. Hawa wamegombana, bado suluhisha wakakaa sawa, wakasameheana, hawafanya Allah anasamehe. Lakini watu ambao unasuluhisha bado na ugomvi wao, wanawenyewe kwa wanagombana, Allah sawa hata msamaha. Allah akasema hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anatoa malaika siku ya Alhamisi kuchukua matendo yetu sisi hapa sisi wale. Allah kwamba watu wawili ambao waliogombana hao msichukua matendo yao, waacheni kama alivyo. Sasa wewe matendo yako unajiachia mwenyewe, utajipa mwenyewe. Ni sawa sana kwenda kufanya kibarua au unafanya kazi ya kujenga au sasa ujilipe mwenyewe, utajipa vipi sasa? Hapo jilipe mwenyewe, hapo ni mateso ya mateso. Kwa hiyo naomba tuishie hapo, alafu salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.